الذي هدانا بفضله وبالرضا حبانا، وجعل النجاة في السلامة والبعد عما يورث الملامة. ثم الصلاة والسلام الدائم على النبي من له المكارم، أس طريق العدل والأمان ومنهج الصلاح للإنسان، كما دعا لحفظ كل جارحة من علل في دين ربي قادحة. ثم اتباع المنهج السماوي مع اجتناب الإفك والدعاوي، والسير خلف سادة الطريق أئمة الدين على التحقيق، من أخذوا الإسلام بالتسلسل شيخا بشيخ مسند في العمل، موثوقة أسبابهم في الاتصال، مؤتمنون في الفعال والمقال، لا ينهجون منهج التحول ولا يخوضون في صراع الدول، لا ينهجون منهج التحول ولا يخوضوا في صراع الدول، يناصحون الكل بالحق الجلي ويخدمون الناس بالدين العلي. فكل من سار بهذا المنهج نجا وأنجى من طريق العوج. فكل من سار بهذا المنهج نجا وأنجى من طريق العوج. Mola Subhanahu wa Ta'ala atubarikie katika jalsa yetu hii. Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe katika waja wake ambao kwamba wapenda misikiti na wapenda majalis ya kheri na majalis ya ilmu. Muhadhara wetu wa Jumapili hii ya leo, unwani tuliotangaza ni kuwa itakuwa ni kuzungumza manhaju salama. Ni nini manhaj? Ni nini as-salama? Manhaj ni mfumo, manhaj ni njia, manhaj ni uslub, manhaj kitaka kusema ni means, ni method, ni namna ambayo kwamba mtu fulani afanye kitu fulani kwa namna gani, yani namna ya kufanya kitu. Manhaj ni njia ya mtu anaochukua kufanya kitu. Mathalan kwa lugha ya leo wanasema mathalan syllabus. Unasoma skuli, wasoma somo fulani, wasoma kulingana na syllabus gani? Wasoma madrasa, wasoma kulingana na manhaj gani? Wataka kuenda mathalan safari ya mahali fulani, watumia njia gani? Ndege, gari, baiskeli, pikipiki, maguu. Gari, kuna gari kadhaa. Almuhimu, manhaj ni njia anaotumia mtu kufika lengo lake. Assalama ni mtu kusalimika, mtu kusalimika na balaa ambayo kwamba ima anazo sasa ama ataraji zitamkabili mbeleni. Tufahamiana. Assalama kwa lugha ya Kizungu anasema safety precautions. Yani wewe waenda mahali wajua hapa kuna hatari fulani yaweza kunikuta, mimi nimechukua hatua gani ya kujikinga na hatari kama ile. Au mimi naishi katika zama hizi, zama kuna hatari fulani, hatari hizi mimi nitajihifadhi vipi? Kwa hivyo maudhui itakuwa ni vipi tutajihifadhi na balaa na fitna ambazo kwamba ziko. Huu ulimwengu wetu waweza kufananisha kama mfano wa bahari, kama mfano wa ocean, na wewe mwanadamu ukajifananisha kama ile safina, jahazi au meli ambayo kwamba iko na bahari. Alhamdulillah, tuna bahari hapa, Sheikh Muhammad. Mfano wa bahari, na wewe unaishi katika dunia ni kama mfano wa safina, jahazi, kipando na bahari. Mtu ambaye kwamba atakwenda baharini, bila shaka mwenye kuokoa ile safina, jahazi, mwenye kuiokoa ni rubani au sema nahodha, ndio mwenye kuokoa. Nahodha akiwa mzuri, Akiwa ajua hii bahari mahali fulani kuna ufuo, mahali fulani kuna majabali, ajua usiku na mchana kuna mabadiliko, ajua mawimbi, ajua msimu. Bila shaka baharia kama yule, hata kama ajua kuogelea, ikiwa amejua zile safety precautions katika bahari, ajua wapi kuna majabali, wapi kuna boti lilizama, pengine jahazi lilizama laweza kumdhuru mtu, ajua maji yakitoka mahali fulani. Almuhim, aijua ile bahari, ameisoma vizuri. Huyu akisafiri katika bahari kama ile, ajua atasafiri lini, wakati pengine kama ajua chombo chake hakiwezi maji makubwa, ataangalia wakati fulani ambapo kwamba maji si mingi, atasafiri. Yani atakuwa aenda kulingana na ile maarifa yake na fitna ambazo kwamba ama hatari ambazo kwamba zinaweza kumkabili katika bahari. Vile vile katika mathalan safari yote, katika ndege ukipanda, kitu cha kwanza ndege, waliopanda ndege, kwanza ukipanda ndege kabla haijarushwa, kwanza atakuja mtu ama mara nyingine kwingine kuna screen waonyeshwa, lau ikitokea mathalan technical problem yote ikitokea, kitu cha kwanza utafanya kitu kadhaa, usipanic, shukisha kitu fulani, puliza, angalia exit door iko wapi na kadhalika. Hizi zinaitwa safety precautions, na hii ndio tunazungumza Mungu Subhanahu, hii kama iko kwenye bahari, kama kwenye ndege, bila shaka Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kutuletea dini ambayo kwamba ajua tutapata fitna katika dini yetu, kisha asituwekee njia za kujiokoa katika fitna kama ile. Ikiwa mwanadamu afikiria katika bahari, mwenye kufikiria katika ndege, mwenye kufikiria katika gari, utaona kumewekwa first aid kwenye gari, matatu mpaka matatu zimewekwa ndani, kuna first aid kit. Ya nini? Lau ikitokea dharura yote, namna gani utampata? Basi vile vile katika dini yetu Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea manhaju salama, ametuwekea namna ambayo kwamba lau utasoma hizi vitu utazifahamu vizuri, basi hatari yoyote itakayokuja wewe utakuwa ni mwenye kuokoka, utakuwa ni mwenye kuhifadhika. Huo nimetoa ni mfano katika bahari na mengi mengine. Na sisi ni wajibu katika dini yetu kusoma yale ambayo kwamba ni ya asili, yani aqida, fiqhi, tasawuf ama suluk ama tazkiya, kwa maana alislam, aliman, alihsan. Hizi ni vitu thawabi, hazibadiliki. Na vile vile hii ni kama wajenga ile jahazi, watia mbao, wapiga misumari, watia tanga yako, watayarisha. Lakini vile vile ni wajibu tusome almutaghayyirat, yale ambayo kwamba tutarajia yaweza kutokea yakabadilika, ili tupate kuyahifadhi haya matatu: aqida, fiqhi na ihsan, ama na tasawuf ama na tazkia, ambao ndio ya mwisho katika hadithi ya Jibril. Mtume akasema, akaulizwa na Jibril, mata saa? Akasema mimi na wewe sote hatujui. Mwisho lengo la swali haraka haraka akamwambia, wama amaratuha, ni zipi alama za kiyama? Mtume akamtajia mambo mawili, si wakati wa kuzungumza kwa undani hadithi ya Jibril, lakini akamtajia mambo mawili ambayo kwamba ni ishara ya alamat taghayyurat, kutakuwa na mabadiliko katika uchumi. Watu ambao kwamba walikuwa ni wakulima, ni wafugaji, walikuwa watembea uchi, watembea bila viatu, watakuwa wao washindana katika yatawaluna fil bunyan. Kwa hivyo change itatokea. Change ya pili akasema Mtume, antalida al-amatu rabbataha, ama katika riwaya antalida al-amatu rabbaha. Utatokea change katika akhlaq, itakuwa mzaliwa ndo atawali alozaa, itakuwa mtumwa amtawali mungwana, itakuwa amri kwa yule duni, yule aliyoko juu hana thamani, mzazi hana thamani, na mengi. Sio wakati wake kueleza hadithi hii, lakini nukta ni kuwa Mtume katika alipozungumza hadithi ya Jibril, hadithi ndefu, na hadithi hii ilitolewa na Mtume kabla siku 100 kufa kwake, yani baada hijjatul wida. Kwa maana ni kama Mtume ametaja hadithi hii kama kueleza dini kwa ujumla, ni hii, ni Islam, ni iman, ni ihsan, na hizi tatu uzihifadhi kwa kujichunga na mabadiliko yatakayotokea katika wakati wako.
Mtume akaeleza kuwa mambo haya matatu na huku kujihifadhi na changes zitakazotokea. Siku 100 bado Mtume kufa, ndo hadithi hii imesemwa. Kwani watu walikuwa hawajui Uislamu nini, hawajui imani nini, lakini Mtume alikuwa atakawapa the short summary, ufupi, yani ufupi, yani kwamba uhalisia kwamba utakuwa hakuna kitu kiko nje wala hakuna kilokuwa ndani chafaa kuwa nje. Akaeleza hadithi hiyo. Kwa hivyo ni wajibu sisi kusoma hizi changes, na tusiposoma changes ni kama ambaye kwamba yuingia baharini na jahazi lake bila kujua wapi kuna jabali, bila kujua wapi kuna mathalan mlango, maji ni mingi, mawimbi, bila kujua msimu. Huyu aweza kuokoka. Ukiingia baharini hali hiyo waweza kuokoka kibahati nasibu, yani pengine bahati kupata nzuri, hakuna upepo wakati huo, haukupambana jabali, lakini uko uwezekano kufanya nini? Ukazama. Na ukizama makosa ya nani? Makosa ni yako. Useme dini haikukufundisha, useme dini haikukuambia kuna mabadiliko. Lakini atakayeingia baharini tayari ana kompas yake, si kompas, ajua hapa maji ni shallow, hapa maji ni deep, hapa maji ni mita fulani, hapa ni kiasi fulani, hapa kuna kadha. Huyu bila shaka atakuwa amehakikisha usalama wake katika bahari. Mengine majaliwa ya Mungu ni mengine. Kwa hivyo huu ni mfano vile vile, anayesoma dini amesoma Islam, iman, ihsan, lakini hakusoma ilmu almutaghayyirat, hakusoma fiqhu tahawulat, hakusoma fitan akhir zaman. Huyu aweza kuokoka na aweza akipambana na fitna yoyote ndogo akafeli. Kwa hivyo hii ni nukta kuonyesha umuhimu wa sisi kusoma manhaji salama kama hii. Na sisi tuishi katika zama kuna ittirab, kuna crisis, kuna uteta, yani kuna mambo yametangana, yametatana, hujui mbele ni wapi, nyuma ni wapi. Kila siku fitna mpya yatokea, fitna katika ndoa, ndoa za jinsia moja, fitna katika malezi, fitna katika taalim, fitna, fitna. Na zote hizi tusiseme sisi Mungu hakutuambia, Mtume hakutuambia. Lazima turudi tusome hadithi za Mtume, tusome Qur'ani ya Mtume ili tupate kusoma matatizo aliyotuambia Mtume. Na Mtume hakutuambia matatizo peke yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa atuambia yani problem na akitupa na solution yake. Sikuwa tu kuambia hata madaktari, kuna madaktari wengine watakupa problem lakini dawa hana. Lakini Mtume akupa problem yako nini, ama problem inaweza kupata nini na vipi utajihifadhi na problem kama ile. Na mara nyingine kosa laanza kutojua problem nini. Daktari, pia leo tuna daktari hapa, Mungu amhifadhi. Daktari akisoma, akimwangalia mgonjwa, akiwa ile tashkhisi yake, analysis yake, anapomwangalia yule mgonjwa, akikosea katika kutambua ile maradhi, atatoa dawa ambayo sio atakayomsaidia, amemaliza. Kwa hivyo kwanza ni husni qiraati almushkilat, ujue kusoma vizuri yale matatizo yaliyoko nini. Kisha alhululu nabawiyya, solution za Mtume aliyotuwekea katika hizi, na zote ziko katika kurudi kusoma katika kitabu na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na Mtume ametuhimiza kuwa sisi kama Waislamu tuwe ni watu ambao kwamba wa kueneza manhaji hii ya salama kila zama, kila wakati. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambia masahaba hadithi maarufu, aliwaambia lan tadkhulul jannata hatta tu'minu, hamutoingia peponi mpaka mfanye nini? Mpaka muamini. Hamutoamini mpaka mfanye nini? Mpaka mupendane. Je, nisiwaambie kitu mkifanya mtapendana? Idha fa'altumuhu, Mtume hakusema idha qultumuhu. Narudia mara nyingine, Mtume hakusema ala adullukum ala shay idha qultumuhu. Mtume amesema idha fa'al. Kuna tofauti baina qauli na fi'li. Akasema afshu salama bainakum, enezeni amani baina yenu. Watu wengi wafahamu kuwa afshu salama maana yake ukimwona mtu salamu alaikum, salamu alaikum, salamu alaikum ni vizuri, lakini maana ya ndani zaidi na adaq zaidi, Mtume amesema fi'li, yani wewe uwe ni mtu ukitaka watu wakupende, muweze kupendana na kuwa na imani, muwe nyinyi ni watu wa kusababisha watu kusalimika kutoka na fitna.
Usalimishe watu kutokamana na wewe dhati yako kwanza. Afshu salama bainakum, kila unayemuona wewe umpe amani, hata ile salamu ya mdomo. Maanake wewe ukimwambia mtu assalamu alaikum, naye akwambia wa alaikum assalam, hii ni agreement, ni aqdi kwa mimi nimekupa amani, siwezi kukudhuru katika hali yoyote, na wewe umekubali, umenipa amani, ina maana hatuwezi kudhuriana. Katika hadithi ya aliyopokea Imam Ahmad katika musnad yake, asema Imam Ahmad, Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, ala ukhbirukum bil mu'min, nisiwaambie ni nani mu'min? Hadithi sahih. Mtume akawaambia watu, mara nyingine maswali mengine hataki kuulizwa majibu. Ala ukhbirukum bil mu'min, hakusubiri kuambiwa atuambie. Mtume akawaambia, man aminahu nnasu fi amwalihim wa anfusihim, ni yule ambaye kwamba watu watamwamini. Annas, annas ni kalima kubwa kuliko muslim, maanake muislamu kafir, kubwa mdogo, Yahudi Nasara, Sufi Wahabi, Shia Ibadhi, Rafidhi Khariji, atakayekuwa. Mtume hakusema man aminahu sufi wala wahabi wala shii wala kafir wala, yani amesema annas, huu ndio muumini wa hakika. Wote hawa wamesalimika na wewe kutokamana na mali yao, huwezi kuyadhuru, nafsi zao huwezi kuwadhuru. Leo kaifu wewe umdhuru mtu katika nafsi yake ama katika mali yake? Mtume akasema walmuslimu man salima nnasu. Kuna riwaya walmuslimu man salima muslimuna, lakini hii riwaya Ahmad yasema walmuslimu man salima nnasu, pia wote, min lisanihi wa yadihi, ni yule ambaye kwamba watu watasalimika kutokamana na ulimi wake na mkono wake. Maanake salamatul lisani minadham wa salamatul yadi minadham, ni ulimi wako usalimishe kutokamana na namna yoyote ambayo kwamba ulimi waweza kumdhuru mtu, kusengenya, kukejeli, kutukana, mpaka kufika mwisho kukufurisha. Hii ndio manhaji ya salama, kuwa wewe uishi kwa mfumo huu, uwe ni Muislamu ambaye kwamba watu wote wamesalimika kutokamana na ulimi wako, umesalimika min yadika, kutokamana na mkono wako. Huwezi kumdhuru mtu hata kama akida yake na yako tofauti, hata kama kabila yako na yake tofauti, lakini humwagi damu ya mtu isipokuwa bima ahallahu Allah subhanahu wa ta'ala. Akaendelea Mtume akasema, walmujahidu man jahada nafsahu fi ta'ati llah walmuhajiru man hajara al-khataya wadhunub. Mujahid ni yule ambaye kwamba atajahidi nafsi yake katika taa ya Mungu subhanahu wa ta'ala. Mujahid ni si maana hii hadithi pia Mtume amesema katika Hijjatul Wadaa. Kwa nini nataja zama za hadithi? Kwa sababu tufahamu kuwa haya mambo ni wakati wa mwisho Mtume kutamka. Hadithi hii Mtume anasema mu'min nani, muslim nani, mujahid ni nani, muhajir ni nani. Kwa nini Mtume ataje haya mambo? Masahaba hawajui mujahid nani, hawajui muhajir, hawajui jihadi. Washakwenda jihadi vita vingapi? Uhud, Badri, Khandaq, Tabuk, wote. Kwa nini Mtume awaambia walmujahidu man jahada nafsahu fi ta'ati llah? Masahaba hawajui hijra nini, washakwenda hijra ya Habasha mbili, washakwenda hijra ya Madina. Kwa nini Mtume afanye haya mambo kwa ufupi wakati wake wa mwisho? Ni mtu asije akawa na tafsiri potofu katika misingi ya Kiislamu. Sisi leo tufahamu wengi wetu jihadi ni mpaka ushike panga na bunduki upige mtu uwe mtu, lakini Mtume akasema la, almujahidu man jahada nafsahu fi ta'ati llah. Wala simaanishi ile si jihad, ni jihad ikisimama kwa sharti zake na dhurufu zake na hali yake na arkan zake na msimamo yake. Lakini jihad si ile peke yake. Jihad ni kullu ma tujahidu fihi nafsaka li ta'ati Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe unapoinuka alfajiri jamaa ni jihad, unapohudhuria majlisi ya ilmu ni jihad, unapofunga Ashura ni jihad, unapomsalimisha mwenzako kutomtukana, kutomwaga damu yake ni jihad. Yote unaofanya kwa ajili ya kumtii Mungu subhanahu wa ta'ala ni jihad fillah. Hijra nini? Hijra si kwenda Madina. Hijra ni kila mwenye kugura alichokataza Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo isionekane kwa hijra imekwisha. Kwa hivyo hadithi hizi mbili za kuonyesha kuwa Muislamu atakana aishi katika maisha yake katika hali kama hii. Na insan, sisi Sisi tu katika zama mwanadamu yoyote, Muislamu si Muislamu, ni mustahdaf, yuko targeted na shaitani. Muislamu yuko targeted bil khusus, Muislamu yuko targeted, yani more targeted kuliko wengine, lakini wanadamu wote kwa jumla wako targeted. Iblis kwa wivu wake wa Nabii Adam alayhi salam, baada ya kwa Mungu kumwambia usjud li Adama, usjudu li Adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara. Mungu alipoumba Adam akaambia nani malaika wote wamsujudie Adam. Iblis alikataa, ana khairun minhu khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin. Alikuwa na mizani ya anawia, umimi, mimi ni bora kuliko yeye. Mbona ufanye fulani, mimi nitaswali vipi nyuma ya yule? Mimi nitafanya vipi? Mimi ni bora kuliko yeye, mimi ni bora kuliko yeye. Hii ubora wake Mola akampoteza, akamtoa katika rahma, na yeye kutolewa kwake akawa na wivu. Akamwambia Mungu, akamwambia wa inna alayka la'nata ila yaumiddin. Qala rabbi fa'anzirni ila yaumi. Alimwambia Mungu, umenipa laana mpaka siku ya hisab, mpaka siku ya kiyama, basi nipe muda mpaka siku ya kufufuliwa wao, nipe muda yani. Mungu akamwambia fa innaka minal mundharin. Qala fa innaka minal mundharin ila yaumi alwaqti alma'lum, yeye aliomba mpaka siku atakapofufuliwa, lakini Mungu alimpatia ila yaumi alwaqti, yeye aliomba ila yaumi yub'athun, lakini hakupawa mpaka yub'athun, alipawa mpaka Mungu atakapotaka yeye, alipopanga Mungu wakati wake Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ufupi akasema nini Iblis? Akasema qala rabbi bima aghwaytani la uzayyinanna lahum fil ardi wa la ughwiyannahum ajma'in. Kwa yale ulinipoteza mimi ukanitoa katika rehema yako, ukamfadhilisha Adam kuliko mimi, na mimi nitawapambia kizazi chake. La uzayyinanna lahum. Tazyin ni tahsin, tajmil. Kitu si kizuri wewe ukifanye kama yule mwanamke ambaye si mzuri, unadanganywa, ukapakiwa makeup, ukapakiwa bleach, ukaletewa kwamba huyu ndio mke, kabla hujakwenda kuoa ukaletewa picha kwamba utamuoa huyu. Siku kifika ona hali sio. Ndio tazyin, yani kitu si kizuri ukafanywa kizuri. La uzayyinanna lahum ni yani atakufanyia kitu ambacho si kizuri akafanya kizuri. Zuyina linnasi hubbu shahawat. Akasema la uzayyinanna lahum fil ardi wa la ughwiyannahum ajma'in, nitawapambia yale mambo ambayo kwamba si mazuri wayaone mazuri, na kisha nitawapoteza wote. Na fi'lan alifanya hivi Iblis. Iblis alipokuja kwa baba yetu Adam peponi, alikuja kwa njia ya tazyin. Alimwambia waqasamahuma inni lakuma laminan nasihin. Alikuja Mungu alimwambia Adam na Hawa, kaeni hapa msiguse mti fulani. Lakini Iblisi alikuja akamwambia, wallahi mimi nawapenda, mimi nawatakia mazuri, mimi nawatakia khairi kuliko hii. Shajaratul khuldi wa mulkin la yabla. Yaani ule mkila ule mti mtapata kukaa milele, mtapata yani alikuja kwa njia, manake ajua ukija kwangu ukiniambia mimi nataka kudhuru, utakubali kudhuriwa mimi? Lakini atakuja kwa njia ambapo kwamba dhahiri yake ni yeye akutakia pepo, akutakia pepo zaidi tasivyo unataka wewe, lakini lengo lake ni la ughwiyannahum ajma'in. Akasema waqasamahuma inni lakuma laminan nasihin, lakini fadallahuma bighurur, akawapotosha akawatoa katika daraja ya juu kwa kitu gani? Kwa ghurur, kwa jambo kwamba amedhania kweli nitakwenda kukaa milele, amedhania kweli nitapata pepo nzuri zaidi, bighurur. Falamma dhaqa shajarata, walipokula ule mti, badat lahuma sawatuhuma, ikadhihirika aura yao. Fatafiqa yakhsifani alayhim waraqal janna, wakaanza kushika majani ya mti huu, mti huu, nasemekana majani ya mti wa tini, ili kujistiri tupu zao. Fatafika yakhsifani waraqal janna. Almuhim kwa Iblis alikuja kwao kwa njia ya nasih, kwa njia ya kuwatakia kheri. Na hii ndio vile vile anayetaka kutilia fitna katika dini yako, wataka pepo wewe, direct pepo rahisi, nenda kajirepue mahali fulani. Ankuja ni nasih, akutaka pepo nzuri zaidi. Atakuja mwingine apenda masharifu wewe, apenda alibait wa Mtume, basi hao wamedhulumiwa. Sisi wewe kama kweli wapenda hawa, watukane maswahaba.
Inni lakum laminan nasihin. Kwa hivyo hii ni manhaji ya Ibilisi. Katika aya zingine Ibilisi akamwambia Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akasema Mungu katika Qur'ani akasema, qala fabima aghwaytani la aq'udanna lahum siratakal mustaqim, kuwa atawakalia. Maana almuhim nachosema mimi ni kuwa ile bahari, zile hatari zinazotukabili Ibilisi ndio amezitega mitego yale. Maana kashachukua ahadi kuwa la ughwiyannahum ajma'in la uzayyinanna lahum fil ardi la aq'udanna lahum siratakal mustaqim. Ibilisi ametuwekea mitego, na sisi ni lazima tutafute asalibu salama, asalibu za kutaka kuokoka na mitego ya Ibilisi. Aya nyingi Ibilisi zingine akasema, thumma la atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajidu aktharahum shakirin. Aya zingine akasema, la ahtanikanna dhurriyatahu illa qalila. Almuhim ni kuwa tufahamu sisi Ibilisi ana wivu na baba yetu Adam, na wivu wake waendelea mpaka na sisi wanadamu, hata kutupoteza, kutupotosha. Na Mungu ametuwekea mitume kwa kutuongoza, na mitume hawa wakatuwekea asbabu ambazo kwamba zitatuhifadhi na fitna za Ibilisi na watu kama wake. Lakini linalotakiwa kwetu ni tufuate maamrisho ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tusigeuke kumsikia Ibilisi. Mungu atuambia, wala yaltafit ahadun minkum, wala yaltafit ahadun minkum wamdu haythu tu'marun, msiwe ni wenye kugeuka kumsikiza Ibilisi asema hivi asema hivi. Nendeni pale mlipoamrishwa. Mmeamrishwa sababu za salama ni kadha na kadha, mufuate mambo ambayo kwamba mmetakiwa. Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea hizi asbab za salama, kisha baada ya kutuwekea njia yake akatuambia Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa anna hadha sirati mustaqima, wa anna hadha sirati mustaqima, hii ni njia yangu ambayo imenyoka, fattabi'uhu, mufuate njia hii ambayo Islam, iman, ihsan, irfan na mengineo. Akasema wala tattabi'u subula, hizi ni thawabit, fattabi'u. Wala tattabi'u subula, musifate fitan, musifate mabadiliko, musifate mambo kwamba yatakuwa yawadhuru katika dini yenu. Yani kwa maana usiende, usipeleke meli yako sehemu ya maji ambayo yako, yani maji madogo, utakwenda kukwama. Usipeleke njia, kuna jabali mbele, utakwenda kubota jabali. Fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Mola Subhanahu wa Ta'ala akatukanya na kutukataza kufuata njia kama hizo. Njia hizi ziko wapi? Njia ambazo kwamba tutajua tukipata tutaokoka, njia ziko wapi? Bila shaka mtu atasema ziko wapi? Kwenye kitabu na sunna. Sisi marjaa yetu nini? Alkitabu wa sunna ndo asli, kisha mengine aqwal ulama, hayo yote baadaye. Lakini wewe watuambia asbabu salama, njia za kuokoka, njia ya kufuata ni kadha. Masdari yake ni Alquran wa sunna, kitabu cha Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo, lakini swali liko hapa, maneno ya Mtume na Mungu ni dawa, si maneno peke yake, ni dawa maneno na tatbiki yake, maneno na application zake. Ndio maana watu miaka 100 200 iliyopita nyuma, watu kuingia katika fitan imekuja baada ya watu kupiga kelele, sisi tufuate kitabu na sunna, kitabu na sunna, bila kufikiria kitu cha tatu ambacho kwamba ndio muadili wake, ndio kumaliza ile equation. Kwa hiyo ukipewa swali ambayo solve problem, kisha ile swali ikawa kuna x haijapatikana pale nini, yani kuna ile swali waliona wazi lina pungufu, utaweza kusolve. Mathalan swali ilikuwa ni 3x plus x equal to 5. Ile x nini? Wewe lazima kwa mathalan kulikuwa na kitu fulani pale, kwa sababu hakuna, haiwezi answer kuwa 5, lazima iweko ile muadili wake pale. Muadili wa kitabu na sunna nini? Ni akhlaq za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni mawaqif ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kitabu na sunna ni kizuri, lakini aweza kuja Yahudi akasoma kitabu na sunna akwambia kitabu na sunna, qala Allah qala Rasulullah, kwa ufahamu wake yeye Yahudi, utamfuata? Kwa hivyo haitoshi kutuambia mimi Mungu asema hivi, Mtume asema hivi. Lazima mimi niangalie Mtume aliyoteremshiwa qala Allahu Na alosema qala rasul, yeye amefahamu vipi qala Allah na qala rasul? Yeye ameitumia vipi katika maisha yake? Kwa hivyo vitu ni vitatu, si viwili: alkitab wasunna wa alakhlaq an-nabawiyya ama almawaqif an-nabawiyya. Ndio Mungu asema kwenye Qur'ani, ulaika alladhina atainahumul kitaba wal hukma wan nubuwa. Mungu aeleza mitume, asema kuwa mitume ni wale ambao kwamba tuliwapa kitabu. Kitabu ni Qur'an. Wal hukma asema ni hukumu, ni utawala. Mitume wengi walikuwa hawatawala. Al-hukm wamefasiri ulama wengi ni kuwa al-hikma, na hikma ya mitume ni matamshi yao. Tufahamiane, hikma ya mitume ni nini? Ni mazungumzo yao. Kwa hivyo hikma itakuwa nini? Ni hadithi, ni sunna za mtume. Ulaika alladhina atainahumul kitaba, Quran, wal hukma hadith, wan nubuwa. Haikutosha tu kitabu na sunna, lazima ikaja kitu cha tatu, an-nubuwa. Mitume walipawa kitabu, wakapawa hadithi na wakapawa utume ambao kwa min khilal, katika utume ule watakuwa wapatia watu kitabu na sunna. Kwa maana kitabu na sunna ni vitu vizuri, lakini chombo cha kubebea kitabu na sunna ni kitu chombo gani? Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni akhlaq zake. Kwa hivyo wewe ukitoa tu vile vitu vizuri bila kile chombo, ukatia kwenye chombo kichafu cha matusi, cha kutukana watu, kwa kitabu na sunna watukana watu, kwa kitabu na sunna wasengenya watu, kwa kitabu na sunna waua watu, wasema Allahu akbar, wachinja mtu, la uzayyinanna lahum fil ardi wa la ughwiyannahum ajma'in. Kwa kitabu na sunna wamkufurisha mtu, waita ni dini tauhidi hiyo, wamwita mtu ni ubadu qubur, ni mushrik, kwa jina ya kuwafanya tauhidi wewe. Kwa sababu gani? Umechukua kitabu na sunna bila kuchukua wiaa aloishi na kitabu na sunna. Nipe mfano tu. Qur'ani kitabu, Mungu asema wajazau sayyi'atin sayyi'atun mithluha faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Mtu atakuja atakwambia Mungu asema, mfano mtu amemdhuru, amemtukana, amemdhulumu, kisha yeye atakuchukua haki yake ama atakumdhulumu wewe pia, atakwambia Mungu asema wajazau sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Mungu asema as-sinna bis-sin, al-ain bil-ain, tit for tat. Amenipiga, kisha afanya haoni kwa ni makosa, atetea na dini na kitabu. Afanya makosa huku atetea makosa yake na kitabu cha Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama aseme Mungu asema la yuhibbu Allahu jahra bisu illa man dhulim. Swali liko hapa, hii Qur'an imeteremshwa nani? Mtume. Mtume hakudhulumiwa, mtume hakupigwa, mtume hakutukanwa, mtume hakunyanyaswa. Yeye aliregesha vipi yale mambo ambayo yeye ndo aliteremshwa Qur'ani, akaambiwa jazao sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Wewe watetea kwa wamtukana kwa sababu yeye alitukana, awampiga kwa sababu yeye alikupiga, wamkufurisha kwa sababu yeye ameni. Na kukufurisha haiko pande moja. Wao tuseme mapote wote, mawahabi wako wanaokufurisha, masufi wako wanaokufurisha, mashia wako wanaokufurisha, na vipote wote vingine. Na wewe ukikufurisha utasema Mtume asema atakayemwambia mwenzake kafir na yeye si kama si yeye ni kafir, ni yeye. Umekwenda wapi na wewe? Unaenda pale pale. Mtume aliishi na Qur'ani kama hiyo na wahi kama huo, akaambiwa na matusi na yote aliyoambiwa, lakini mtume akaingia baada ya watu kumpiga, kumdhulumu, kumtukana, akaingia siku ya Fathu Makka, katika Makka. Akaja mmoja katika masahaba akaambia kina Abi Sufyan, al-yawm yawmul malhama, leo siku ya mapambano. Al-yawma tustahallu al-Kaaba, leo Kaaba itakuwa haina heshima, hatujali hata Kaaba leo. Al-yawm yawma dhallatin li Quraish, leo siku Makuraishi itawadhalilisha. Al-yawm turaqu dima, leo damu itamwagika. Na haya mambo mimi nazungumza leo katika dini, lakini hata katika siasa pia yako. Leo akishinda mtu fulani, kesho kutwa kura ataambia atakipata.
Leo siku tawaonyesha, leo siku mtatambua. Ndio lugha zile zile ambazo kwamba Mtume akairekebisha akasema, al-yawm yawmul marhama, siku ya kuhurumiana. Al-yawma tu'azzamu al-Kaaba, Kaaba itatukuzwa. Al-yawm yawm izza, ni siku ya kuwatukuza kwa Makureish. Akasema man dakhala dara Abi Sufyan fa huwa amin, man dakhala al-bayta fa huwa amin, man kadha fa huwa amin. Almuhim, mwisho akawashika wale ambao kwamba walikuwa wakimdhulumu, waliokimbia, kisha akawaambia ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum, mwadhani nitawafanya kwa ajili ya kunifanya yote hayo. Mtume aliwaambia wajazao sayyi'atun sayyi'atun mithluha. Mtume aliwaambia la yuhibbu Allahu al-jahra bi qawli illa man dhulim. Ha? Mtume aliwaambia idhhabu idhhabu fa antum tulaqa. Hakuambia lazima usilimu kwanza. Idhhabu, nendeni. Wamemtukana kwenye Uhud, wamemuulia Sayyidina Hamza, wakamfanyia kadha, wakamzulia fitna ya mke wake Aisha, wakafanya ya kufanya, wakashirikiana na wanafiki, lakini Mtume akamwambia idhhabu fa antum tulaqa. Allahumma salli wa sallim ala. Almuhim ni kwa ufahamu kuwa kitabu na sunna peke yake haitoshi. Lazima kitabu na sunna, Mtume ameapply vipi kitabu na sunna? Mtume ameishi vipi na hii kitabu na sunna? Sisi leo fulani akiwa haja mawaidha yake hujayapenda, ama hujapenda mathalan mavazi yake ama nini yake, fulani mnafiki, ama msimamo wake wa kisiasa hukupenda, mnafiki yule. Mtume hakuishi na wanafiki. Kwanza wajua mnafiki ni nani? Mnafiki si kila anayekupinga wewe ni mnafiki. Mnafiki kisheria, mnafiki ni yule ambaye kwamba ameficha ukafiri katika moyo wake akadhihirisha Uislamu. Sasa wewe mpaka useme fulani ni mnafiki, umekwenda umepasua kile kifua ukaangalia kuna kufuru ndani, mpaka ukatoa listi, watu hawa mashehe hawa ni wanafiki. Ulikwenda ukapasua kile kifua ukaangalia pale ndani, ama una scan fulani wewe ukiangalia waona pale ndani kwa huwa ameandikwa mnafiki. Na zaidi utatumia kitabu na sunna. Kitabu na sunna utasema nini? Ayatul munafiqi thalath. Utasema la yaqumuna sala illa hum kusala. Utaanza kutumia aya na hadithi, ayatul munafiqi thalath, bila wewe kufahamu hizi hadithi zilifasiriwa vipi na ulama, Mtume aliishi nazo vipi. Mtume ameishi na wanafiki katika msikiti wake. Mtume antoka vita kwenda Uhud na wanafiki 300 na yuwajua wote, lakini hakuwaambia msinifuate. Masahaba wengine wakawajua, wakaambia ya Rasulullah, tuache tuwaue. Mtume akamwambia watu wasije kusema Muhammad yaktulu ashaba Muhammad, waseme Muhammad sallam au watu wake. Akawaacha, akawaswali nao, yuwala nao mpaka alipokufa mkubwa wao, akataka kwenda kumswalia, na yuwajua ni mnafiki, lakini afanya nini? Sisi leo wewe ankufa shekhe fulani, unataka kwenda kumswalia kwa sababu si madhehebu yako, unataka kumswalia fulani kwa sababu ni Wahabi, uswali nyuma, uswali jeneza na uswaliwa yeye, fulani kwa sababu ni Sufi, fulani kwa sababu ni Shia. Ila mata, mpaka lini? Hiyo umetoa kwenye kitabu na sunna na akhlaq za Mtume, ama ni fahamu yako potofu, fahamu saqimu, wakasema kuwa kwa sababu hii ndio mimi sifanyi hivi, ni dini. Mtume ilikuwa yeye aenda kufanya, lakini Mola akamkataza. Lakini asli uangalie akhlaq za Mtume ni vipi. Mtume maadui zake wana matatizo, awaokoa yeye, awasaidie. Mtume aishi na watu ambao kwamba wampiga vita, wampa amana, awashikia amana zao, wahifadhia. Leo wewe uone cha mwenzako sema hii ni ghanima hii, hawa sasa si Waislamu kamwe, hawa mali yao halali hawa. Kwa hivyo yote haya yaja kwa wakati ambao kwamba tunapokuwa tunataka kitabu na sunna bila kutaka kutumia akhlaq za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Na ukichukua kitabu na sunna peke yake utakuwa wewe ni kama Iblisi. Manake wengi wanaokuja kwa jina la kitabu na sunna tumesema waja inni lakuma la minan nasihin. Leo watu watukana watu, akaa msikitini darasa yote atukana fulani fulani, matusi matusi. Wewe ishi, ndio tukasema usiangalie kitabu na sunna, rudi katika sera ya Mtume. Lini Mtume alitukana watu? Mtume akizungumza sema mabalu aqwamin, hata akiona makosa asema mabalu. Lini Mtume alitaja fulani ni kadha, fulani ni kadha? Wewe watoa darasa, watoa hutuba, wazungumza mtu fulani, Huyu makosa yake ni kadha ni kadha ni kadha, ama watu fulani wataja na majina au madhehebu fulani. Mtume akizungumza kwa hikma, mabalu aqwami, mabalu aqwami. Kwa hivyo usighurike na kila anayekuambia mimi sisi tufuata kitabu na sunna. Muangalie akhlaq zake ni za kimtume, na akhlaq za mtume zipi? Mtume asema innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlaq. Mtume swalla sallam asema inni lam ub'ath sababan wala la'anan, mimi sikutumilizwa ni mwenye kutukana watu wala mwenye kulani watu. Walastu bilfahish ama albadhi fil qawl, mimi si mwenye mdomo mchafu. Shekhe mzima mdomo wako watukana bila. Na hii sizungumzi kwa kuwa nazungumza mathalan kwa wewe jua mimi ni sufi, nazungumza na shekhe wa Kiwahabi, nazungumza kote, uwe Wahabi uwe sufi uwe Shia. Zungumza kwa lisani ya mtume aliyotaka makarim al akhlaq. Akitukana yeye wewe usitukane. Sisi nao si sawa. Wala yani Mungu sisemi kwa mimi sufi, Mungu ajalie mimi natamani kuwa sufi, Mungu anijalie niwe sufi. Unajua maana sufi nini? Unajua sufi ni maulidi peke yake. Sufi ni kufanya khidma, kufanya khidma madirisha hapo. Sufi kuzuru kaburi ndio sufi. As-sufi man tahalla wa takhalla, yule ambaye kwamba amejisafisha na machafu akajipamba na masafi, amejisafisha na chuki na hasad na bughdha na maneno machafu, akajipamba na masafi, mdomo wake msafi, moyo wake umejaa mahaba, umejaa tawadhu, umejaa heshima. Huyo ndio sufi ambaye kwa Mungu akamsifu akasema qad aflaha man zakkaha, qad aflaha man tazakka. Hii ndio kwamba alisema Mtume al-ihsan an ta'budu Allaha ka'annaka tarah. Huyo ndio alimsifu Mtume akasema at-taqiyu an-naqiyu, at-taqiyu an-naqi la ghilla fihi wala hasad. Huyo ndio sufi wa hakika. Lakini kwa una sufi ni maulidi na khitma na zefe, haya ni mambo wafanywa, ni mambo ya kifiqhi, wanaokubali madhehebu ya fiqhi na ikubali na anayepinga, lakini uhakika usufi na haya. Na ikiwa wewe wafanya maulidi na wasoma khitma na wafanya zefe, huku wewe ni mtu kutangaza chuki na kutangaza machafu, usufi uko mbali na mimi na wewe. Na vile vile salaf, kama wapendi wengine kwa Wahabi, tuseme salafi. Ikiwa wewe kweli ni salafi, as-salafia, ikiwa kweli wataka kuwa salaf kama alivyokuwa kina Hasan al-Basri, kina tabi'ina, ni watu wazuri, al-qurun as-saliha. Ikiwa kweli wewe ni salaf kama wale, sisi tunataka kuwa kama wewe. Lakini ikiwa ni salaf ya kujiita jina huku watukana watu, huku watu hakuna bora kama wewe, huku hakuna Muislamu isipokuwa ni wewe, hakuna salaf aliona hivyo. Kwa hivyo tuache majina kubandikizana majina. Aya tuliosomewa hapa, ya ayyuhalladhina innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun. Hii ndio manhaji salama. We kuwa Shia, kuwa salafi kama ni Wahabi, kuwa sufi, lakini hifadhi ulimi wako, hifadhi mdomo wako, hifadhi mkono wako, fuata maamrisho ya Mungu. Sote ni ikhwa, tukisulihishana tukapendana, tutakuwa wenye kuruhumiwa, yani kuwa na rehema ya Mungu. Tushike la yaskhar qaumun min qaumin, fulani ni kadha, fulani ni kadha, asa yakunu khairan minhum. Huwezi kujua wewe mtu kana fulani, huwezi kujua ana amali gani na Mungu wake, huwezi kujua mwisho wake. Wala tanabazu bil alqab bisa ismu alfusuq ba'da al-iman wa man lam yatub fa ulaika humudh dhalimun. Na aya iliyofuata ijtanibu kathiran. Wewe dhana tu, mtu akwenda kaburini ameshika kaburi, dhana yako ule abudu kaburi. Ijtanibu kathiran min adh-dhanni. Tufahamiane. Na kule pia mtu amesema aqsamu tauhid ni thalatha, huyu asema Mungu Baba, Mungu Mtoto. Yote haya hafai. Wajua amemaanisha nini kusema rububia, uluhia, asma sifat? Wewe ukasema hawa ni kama makamu wa Kristo, Mungu Baba, Mungu Mtoto, Mungu Roho Takatifu. Haya yote ni kwenda extreme, ambapo kwamba yote hayatakikaniwi. Tuwe watu ahlul wasatiyya, ahlu manhaju salama, bila kukufurisha awe atakayekuwa, hasatan at-takfir. Sisi ahlu manhaj salama si watu wenye kufurisha watu.
Awe ni mshia, awe ni sufi, wewe fulani umemwona hakika huyu afanya kitu cha kufuru, wapo utasema anayefanya kitu hichi huyu ni kafir. Lakini kama hivi sasa, kesho ni Ashura, utasikia watu wakwambia mashia wote makafiri, mashia wote makafiri. Ukafiri nini? Kitu gani chafanya mtu awe kafiri? Tuanze hapa kwanza. Kitu gani chamfanya mtu awe kafiri? Muulize kwa nini amekufuru? Ametukana sahaba. Kutukana sahaba dalili yake kuwa amekuwa kufuru nini? Mungu asema, Mtume asema la tasubbu ashabi. Kwa hivyo Mtume amekataza anayefanya kitu kile kikatazwa ni kafir. Basi anayesema urongo ni kafir, anayezini ni kafir, anayeiba ni kafir, wote ni makafiri. Kwa hivyo anayetukana sahaba ni fasik, lakini si kafir. Kafir yule kwamba atasema Sayyidatina Aisha amefanya kitendo kichafu. Kwa nini ni kafir? Kwa sababu ampinga Qur'ani. Mungu ameteremsha katika sura gani? Nur, aya 11, kumtakasa na Aisha. Kwa hivyo anayemtukana Aisha ni kafir kwa sababu amepinga Qur'ani, si kwa sababu Aisha. Anayepinga yani usuhuba wa Sayyidina Abubakar ni kafir kwa sababu Mungu asema thani ithnaini idh huma fil ghar. Anayetukana masahaba kwa jumla afanya makosa, ni maasi, lakini usimpeleke kwenye ukafiri. Na daima ni hatari ya kukufurisha watu kwa jumla. Hata sisi masufu unaotuona, ukiona mtu asujudu kwenye kaburi haram, nipe anakuambia ni haram, lakini muulize kwa nini wasujudu? Wewe waabudu hili kaburi kuwa ni Mungu ama umefanya kuwa heshima? Maana kama kuabudu, kama kusujudu ni ibada, Mtume asingewaambia ndugu zake Nabii Yusuf na baba yao wamsujudie Yusuf, wala Mtume asingesema leo ningeamrisha mke amsujudie Mtume angeamrisha kufuru. Lakini yote haya ni mambo ya heshima, salamu. Leo ukiingia kotini utaingia vipi? Utaingia umeinamisha kichwa, atakwambia umefanya ibada. Kwa hivyo si kila kitendo kifasiri ni ibada. Mrekebishe, haram kusujudu, haram kutufu kaburi, kutufu ni Alkaaba peke yake. Lakini si kila dhambi ni kafir, si kila dhambi ni shirki. Kwa hivyo tuishi, tuwe ni watu ambao kwamba wenye kushika bendera ya kitabu na sunna pamoja na akhlaq za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tuwe atakayekuwa. Leo watu washika sisi mashia, sisi tupenda Albayt. Kupenda Albayt si jina peke yake. Kupenda Albayt ni mawaqif ya Albayt. Mawaqif ya Albayt, Sayyidina Ali aliishi na Abubakar na Umar, Sayyidina Ali Zainul Abidin, Sayyidina Al-Hussein, bali Sayyidina Zaid ibn Ali ambaye kwamba alitoka kutafuta khilafa, wakaja watu wakamwambia ma taqulu fi Abubakar wa Umar, wasema nini kwa Abubakar na Umar, yani wewe wawachukuliaje? Akamwambia jumla maana ya maneno yake kuwa na waheshimu na watukuza kama alivyokuwa babangu na babu yangu. Wakamkata, wakakimbia, wakaenda, wakaitwa Ar-Rafidha. Yani wao wapenda Albayt kwa hawa yao, mazaji yao, wataka Albayt awe paka utukane Abubakar na Umar. Nafikiri tufahamiana. Ndio, sote tunapenda Albayt, lakini tunapenda Albayt na misimamo yao. Angalia Sayyidina Al-Hasan, Hussein, Ali Zainul Abidin, ambao wewe leo wasema washika watetea wao. Wao wana watoto kadhaa waitwa Umar, Abu Bakar, Uthman. Bali wengine si mmoja mmoja, wana Uthman al-Asghar, Uthman al-Akbar, Umar al-Asghar, Umar al-Akbar na kadhaa. Na mpaka leo mashaikh wetu wakubwa ambao kama sisi leo tunawategemea wa Ahlul Bait ni Abu Bakar na Umar. Abu Bakar Mungu amrahamu na Abu Umar tulionao, na wao ndo Ahlul Bait. Aban an ab an ab, abu yatalaqa an abihi wa hakadha. Siachi kwa amesoma ni shekhe babake, babake ni shekhe mzazi, babake ni shekhe mpaka kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio manhaji Ahlul Bait, si manhaji Ahlul Bait kutukana fulani sahaba fulani kadha. Sisi na hii haja khalal inapokuja katika manhaji salama ni wewe ukisoma tarikh, soma tarikh min manzur ash-shar', sio min manzur tab'ak. Uenda kusoma kwa bana kwenye kitabu cha tarikh imeandikwa Saidina Muawiya amfanya hivi, fulani amfanya hivi. Soma tarikh lakini kwa mtazamo, kwa miwani ya kitabu na sunna.
Ndio fulani anafanya kadha, fulani anafanya kadha, lakini kitabu insema nini? Radiyallahu anhum waradu. Kitabu insema nini? Insema walladhina ja'u min ba'dihim, baada ya kusema alfuqara almuhajirina walladhina tabawwa'u ad-dara muhajirina ansar, kisha baadaye akasema nini? Walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwana alladhina. Mungu amesema walladhina ja'u min ba'dihim yasubbuna walladhina ja'u min ba'dihim yukaffiruna yashtumuna. La, walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwana alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghilla. Manhaji ya salama ni manhaji ambayo kwamba mtu habebi chuki dhidi aliyotangulia. Leo hata masahaba, leo shekhe aliyokufa jana juzi, wewe kwa sababu umeshtuka na jeneza yake, umeshtuka na watu wake, waanza kusema yule alikuwa ni sufi, alikuwa ni khurafi, msimsikize. Hii msimsikize haianzi leo. Hata hivi kuna watu ambao kwamba wataangalia hiyo, wengine ambao usisikize yule. Hii ni siasa ya kina Abu Jahli. Wakati Mtume yuko Maka, alikuja mmoja akiitwa At-Tufail ibn Amr ad-Dawsi. Akawa yuwaja Maka, ni katika viongozi wa kabila la kina Abu Huraira, kabila la Daus. Amekuja Maka, Makureishi wakampata nje ya Maka, akamwambia angalia, hapa kuna mtu mchawi hapa, akizungumza maneno atakuhadaa, wewe tia pamba, usimsikize kabisa. Sasa nani? Na leo wako hawa watu wako bana, usisikize yule shekhe, usimsikize yule fulani. Akaambiwa tia pamba, naye akatia pamba. Akaingia Makka, akamwona Mtume waswali, aomba Mungu. Akasema lakini mimi nina akili zangu, mimi ni shair, mimi ni adib katika lugha, hodari. Kwa nini nisimsikize? Kwa madamu najua lugha, najua kila kitu. Kama ni mashairi nitajua ni mashairi, kama ni urongo nitajua ni urongo. Mimi nina akili zangu, acha nitoe pamba nimsikize. Ikiwa ni mazuri fabiha wa ni'mat, ikiwa ni mabaya na kwa nimwachie mwenyewe. Akatoa zile pamba. Alipotoa akasikiza yale maneno, akaona kalam salim, kalam yani akili yakubali, akasilimu. Kwa hivyo na wewe unayeambiwa tia pamba, si lazima utie pamba, manake ukipita video hii upitisha haraka haraka, manake utafute hao wengine wasikiza, lakini nia yao ni kutafuta nini? Makosa. Haina neno, sikiza kwa nia kutafuta makosa, asa utaongoka. Sikiza, sikiza hata kwa nia kutafuta makosa, sikiza, asa Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatia hidayah inshallah, Mungu atupe nia nzuri. Kwa hivyo At-Tufail akasilimu, mpaka akaenda akafanya da'wa kwa watu wake, watu wake wakamkataa. Akarudi kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, nimewalingania Daus lakini hawataki, hawasikii, waapize ya Rasulullah. Mtume aliwapiza. Mtume akamwambia, akainua mikono, yule ajua watu wangu washakwisha. Mtume akainua mkono, wale yule Tufail akasema Daus kwisha, hawana chao. Mtume akasema Allahumma hdi Daus wa ati bihim, ya Rabbi waongoze Daus kabila lao na uwalete. Pale pale athari ya Mtume wakaanza kusilimu watu wa Daus na wakasilimu. Kwa hivyo hii ndio risala ya Mtume kwa watu. Mtume akaenda Taif, akaambiwa waangamize walipompiga, akasema inni arju an yakhruja min aslabihim man yaqulu la ilaha illa Allah. Leo tujiangalie sisi, madamu hanifuati madhhabu yangu ni kafir, ni kadha ni kadha, madamu pengine yani tutafuta badala ya kutafuta ashal asbab ya kusilimisha watu, ya kuingiza watu katika hii safina ya salama, sisi tutafuta vipi nitamtoa huyu, vipi nitamtoa huyu. Kwanza aliyokuambia wewe ndio una listi ya nani Muislamu, Muislamu nani? Wengine watafikiri yeye ni judge. Sheikh Muhammad Al-Ghazali rahimahullah ta'ala, Ghazali huwa juzi wa Azhar Sharif, aliulizwa ma hukmu tariku swala, nini hukumu ya mwenye kuacha swala? Akamwambia hukumu yake, mshike mkono mpeleke wapi? Peleke msikitini. Yule kwa taraja taambiwa mtaraka salata faqad kafar. Wewe kazi yako, akamwambia kun da'iyan la takun qadiyan. Qadhi ni kazi ya Mungu, ndio kuhukumu ni Muislamu ni kafir. Wewe kazi yako kuwa da'i ila Allah, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ana wa man ittaba'an.
Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana wallahu yad'u ila daris salam. Muhimu wewe kuwa ni dai, usiwe wewe tafuta fulani haswali, wewe fikiria vipi nitamleta aswali. Fulani kadha abudu kaburi, vipi nitamfanya asiabudu kaburi? Kama kweli tuabudu makaburi, vipi? Njoo niambie nisiabudu kaburi. Lakini usisimame ukasema wewe abudu kaburi ni kafir, utakuja nisaidia bado. Njoo niambie hivi na hivi ndio kaabudu kaburi ni kafir. Mazungumzo ni mengi na wakati umekwisha, lakini khulasul kalam ni kwa sisi ahlu manhaj salama ni watu ambao kwamba najma'u wala nufarriq, tutakusanya watu wala tugawanye watu. Kugawanya watu umesema ni njia ya Ibilisi, alisema la ahtanikanna dhurriyatahu la aqudanna lahum la uzayyana. Hii ni manhaji ya Ibilisi, na tuwagawanywa kwa sababu watutawale. Siasa ya farriq tasud, divide and rule. Leo ikiwa mimi nashughulikia shekhe fulani, shekhe fulani amshughulikia shekhe fulani, lini tutajenga mujtama? Lini tutakuwa na taalimu nzuri? Lini tutakuwa na mambo mazuri? Mambo hayaendi hivi. Kwa hivyo sisi tuwe ni watu najma'u wala nufarriq, nabni wala nahdim, watu wenye kujenga, tusiwe wenye kuvunja. Anayekutukana kama usimjibu, kwa sababu yeye ataka uache kujenga uanze kubomoa kama yeye. Yule anayekutukana ataka umjibu, yeye abomoa, ataka na wewe utoke kwenye kujenga wote uende kubomoa na yeye ile jengo. Sisi ni ahlul ihtiram la ahlul shatm, si watu wenye kutukana. Sisi ni watu tunaangalia alqawasim almushtaraka. Mimi ni sufi, wewe ni salafi, wewe ni shia. Tuangalie common ground zetu ziko wapi. Tutakubaliana sisi mathalan uraibu haufai, kitu fulani tushikane hapa mikono hapa, tuheshimiane kwa salamatul lisan wa salamatul yad wa salamatul qalbi. Mengine mimi siwezi kukulazimisha wewe sufi, hata hii manhaji salama siwezi kulazimisha wewe katika watu wa manhaji salama, lakini mimi nakueleza liyahlika man halaka an bayina wa yahya man hayya an bayina. Mimi naeleza, ikiwa utafahamu fabiha wa ni'mat, ndio ninavyotaka mimi. Ikiwa hutofahamu utafanya nini ikiwa Mungu amekujalia usifahamu? Kwa hivyo tukisema kwa manhaju salama ahlu tazkiya, hatusemi kwa lazima uwe kama sisi, lakini hifadhi ulimi wako. Ukitaka kusikia liyahlika man halaka an bayina wa yahya man hayya an bayina likullin wijhatun huwa muwalliha qad alima kullu unasin mashrabahum, kila mmoja ajue manhaji yake, lakini tuishi kwa kupendana, kwa kuhurumiana, kwa kuchukuana. Tusome tarikh, sahaba alifanya hivi, Alibet alifanya hivi, lakini tuangalie Qur'ani na Sunna imesema nini kwanza. Mungu asema radhiyallahu anhum wa radu anhu. Mungu subhanahu wa ta'ala amebainisha katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa hii dini imeanza ikiwa ni geni na itarudi mwisho kuwa ni geni. Mungu asema inna ad-dina badaa ghariban wa sayaudu ghariban kama bada. Nakumbuka nikimuelezea shekhe wangu Maalim Sheikh hadithi hii, akasema badaa ghariban mahbuban wa sayaudu ghariban mabghudha. Subhanallah, angalia fahamu daqiq ya ulama. Amesema dini ilianza geni, lakini geni watu wakawa waipenda, waitaka, yenyewe dini yavutia. Wasayaudu ghariban, itarudi kwa ni geni, lakini geni watu waichukia, watu hawaitaki, na ndio leo sasa. Lakini Mtume akasema fatuba lilghuraba, kufaulu na fauz na najaa ambao watapata zile safety precautions tulisema ni kina nani watakaofuata manhaju salama. Sasa ni kina nani? Tumesema ni alghuraba. Alghuraba ni kina nani? Alghuraba, Mtume akasema alladhina yuhyuna ma amatahu an-nasu min sunnati, ni wale watahuisha yale ambao kwamba watu watayafisha katika. Sasa tuulizane swali, sunnati, ikiwa tafasiri sunnati yote ni hadithi, kuna hadithi zimefishwa, lakini iliyofishwa ni akhlaq za Mtume kutaamal na hadithi. Ndio kwa mama watu leo mpaka leo mashallah watu wamesoma ilmu alhadith, hii sahih, hii dhaif, lakini tumesoma asbabu nuzul hadith, tumesoma hii hadithi Mtume aliishi nayo vipi.
Fayuhyuna ma amatahu an-nasu min sunnati, watahuisha tariqa ya kuamiliana na nusus za kitabu na sunna, watahuisha kutoa hadithi ambazo kwamba watu wameziwacha hawazishughulikii, kama alivyotoa Al-Habib Abubakar Al-Adani rahimahullah ta'ala, kuhuisha kuzungumza ar-ruknu ar-rabi, kuzungumza alamatu saa katika hadithi Jibril. Siku zote watu wazungumza ad-din, al-Islam, al-iman, al-ihsan, lakini akaja akaongeza ar-ruknu ar-rabi ambao kwamba ndio kama safety precautions, ambao kwamba ndio sea compass ya kuokoka baharini. Katika riwaya nyingine Mtume akasema al-ghuraba alladhina yasluhuna idha fasada an-nas, ni wale ambao kwamba wao watakuwa ni wema watu wakiangamika. Zama hizi watu watakuwa wameharibika, watu wamepotea, lakini wao wakawa ni watu watazama katika majahazi yale, watarushwa, watakuwa mawimbi watawatoa, lakini wao watakuwa na mahali kushikilia, wataokoka. Katika riwaya akaongeza Mtume kuwa hawatoshi kuokoka wao, yasluhuna, kisha akasema katika riwaya alladhina yuslihuna, wao si watengeza wao na watengeza na wengine. Ndo Al-Habib Bakr Adani katika kitabu chake hichi cha Manhaju Salama, katika mashairi aliyotoa akasema fakullu man sara bihadha almanhaji naja wa anja min tariqi iwaji. Khulasa, atakayefuata njia hii ya manhaju salama ambao ndio al-ghuraba, ambao ndio yuhyuna ma amatahu an-nas yuslihuna ma afsada an-nas, fakullu man sara bihadha almanhaji naja, ataokoka yeye, yasluhu idha afsada an-nas wa anja min tariqi al-iwaji wa yuslihu ma afsadahu an-nas, na ataokoa na wengine, atashika na wengine mikono. Sisi tunahitaji kushikana mikono, ndugu zangu, hatuna haja kukufurishana, tuna mengi ya kufanya, tuna mengi mawimbi yatupiga huku na huku. Ikiwa sisi tutashughulika na ile jahazi moja, huyu atoboe huku, huyu atoboe huku, huyu atoboe huku, tutakwenda wapi? Kwa hivyo maneno ni mengi, na inshallah Mungu atupe wakati mwingine tuzidi kueleza, bado hata hatujafika yani wala katikati ya manhaju salama, lakini tutosheke kuwa Mungu atufahamishe kiasi tulichosoma na tulichoambizana, na tuombe Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuingize katika al-ghuraba, ambao kwamba al-ghuraba kwa maana yuhyuna ma amatahu an-nas, yuslihuna ma afsad idha fasada an-nas wa yuslihuna ma afsadahu an-nas, na ambao kwamba fahamu iman na Islam na jihad na hijra, kwa maana almu'minu man aminahu an-nasu fi amwalihim wa anfusihim, walmuslimu man salima an-nasu min lisanihi wa yadihi, walmujahidu man jahada nafsahu fi ta'ati Allah, walmuhajiru man hajara al-khataya wad-dhunub. Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie sote tuwe ni katika manhaju salama, na hii ndiyo khulasa ya manhaju salama, ambapo kwamba kiongozi wake kwa asri yetu ya leo, mujaddid wake ni al-Imam al-Mujaddid al-Habib Abubakar al-Adani rahimahullah ta'ala, alikufa kabla wiki mbili, Mungu amrahamu. Na wanaofuata manhaji hii wanaitwa Jilu Salama. Wanaofuata manhaji hii, huo utakapokuwa uwe jina lako ni lingine, lakini ikiwa wewe ufuata wake mambo si musamayat, inaweza kuwa wewe jina Jilu Salama, lakini hufuate haya mambo. Anayefuata mambo haya yeye ndio Jilu Salama, ndio generation of peace, ambaye atakuwa ni sababu ya kusalimisha watu kutokamana na balaa za akhiru zaman. Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie sote tuwe katika Jilu Salama, tuwe ni katika kufuata manhaju salama, tusalimike duniani na akhera na hizi fitan. Na wewe huwezi kuokoa watu wote, lakini mwambie anayekusikia wewe. Mtume alisema, idha raaita hawan muttaba'an wa shuhhan muta'an wa dunya mu'thara. Idha raaita shuhhan muta'an, ukiona ubakhili watu wausikiza waufuata, wa hawan muttaba'a, na hawa watu wafuata matamanio nafsi yao, mimi nataka kulala, nataka kula, nataka kuchikana fulani. Wa dunya mu'thara, na dunia imewekwa mbele, watu wamewacha dini, dunia imewekwa mbele. Mtume akasema fa alayka bi khuwaisati nafsik, angalia wale ambao kwamba wanakusikiza wewe. Na hapa mimi imamu, hapa ni hawa ni khuwaisa kwangu mimi, hii ni khuwaisa baba, ni khuwaisa watoto wake, mwalimu khuwaisa wanafunzi wake. Fa alayka bi khuwaisati nafsik.
Akasema Mtume, wada anka amra al-amma, wachana na mambo ya watu wanaozungumza huko nje, wanaotukana, wachana nao. Katika riwaya, wada anka al-awam, watu wasiofahamu wasiojua maana, achana nao. Shughulika na watoto wako na familia yako na wanafunzi wako na mamuma wako, uwatengeze wao, uwaokoe. Wada anka amra al-amma, akamwambia fa inna baina yadaykum, akasema mbele kuna siku mwaitwaji subra, asema as-sabiru fihi, kama katika riwaya kalqabidu bil jamra, anayevumilia katika zama hizo ambazo kwamba itakuwa watu wapata dunia hivyo na hawa hivyo na ubakhili wao hivyo. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, as-sabiru fihi kalqabidu bil jamra, atakayevumilia katika fitani hizo ni kama yule ambaye kwamba ameshika kaa la moto. Unajua kushika kaa la moto? Utalishika vipi? Utaangalia vipi? Yani walishika, utaki kuchomeka na utaki kuliwacha. Huu wakati huu ndio tuko katika wakati akhiru zaman. Dini imekuwa ngumu wewe kushika dini. Kwa hivyo wakati huu alaika bi khuwaisati nafsik. Kwa hivyo Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie min ahli khuwaisa, ajalie min ahli manhaji salama, ajalie wenye kutukuza Ashura ya kuokolewa Musa na kuuliwa Hussein bila kutukana wala muua Hussein wala waliofanya kadha waliofanya kadha. Watoto wake Hussein, Ali na Muhammad al-Baqir na Jaafar as-Sadiq wote walikuja wakakaa msikitini wakasomesha watu wakaokoa watu na fitna. Hawakuja kutukana watu. Kwa hivyo tuache matusi, tuache kutukanana. Na narudia tena mwisho, nakusudia kutukana na kumwaga damu kwa firaq zote. Firaq zote zitakazokuwa, sote tukubaliane tunakubaliana, mengine tupeane udhuru, tushikamane na asbabu salama tupate kuokoa sote. Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana, yale aliyozungumza ya sawa Mungu ajalie katika mizani hasanat ya walimu zangu, na zaidi Al-Habib Bakr Adani ambaye kwamba ndio asli na mamba ya fikra kama hii. Mungu amfikishie thawabu zake, na yale makosa bila shaka yako Mungu anisamehe, na afwan kwa kurefusha kwa wakati. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.